إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها المؤمنون. قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu katika imani, katika mnasaba wa Ijumaa ya leo, angalia wakati ulivyo. Bil amsi alqarib, juzi tu, nasema juzi tu kwa maana ni siku chache, tumeuanza mwezi wa Ramadhani. Wakati tunaanza mwezi wa Ramadhani tunaona kama kuna jabali zito lini litakwisha, lakini sasa hivi tunateremka, yani siku hamna. Na hivi hivi umri wa mwanadamu ndio unakwenda, sio kwamba wazidisha umri. Ukizidisha umri maana yake unapunguza vile vile umri wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo mmesoma kipande cha hii sura, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na wakati katika sehemu nyingi sana ndani ya Qur'ani. Hii ni sehemu mojawapo, wal asr, kuna wadhuha, kuna wal-laili idha yaghsha, wal fajri wa layalin ashri. Sehemu nyingi ukiangalia ni umuhimu wa kudhibiti na kuuthamini muda, kwa sababu sisi sasa hivi tunakwenda vice versa, badala ya kwenda mbele, yani tunabadilisha mambo. Mwanzo wa Ramadhani hii misikiti ilikuwa inajaa sana, lakini sasa hivi inaonekana Ramadhani ndio inaaga na sisi tunaiaga misikiti. Utamu wa jambo lolote wewe tasawari katika jambo na uzuri, basi ni kila ikienda mwisho. Mimi nitaka niwape mfano ambao upo sasa hivi watu wanautumia sana. Mashindano ya Qur'ani yakianza, ni Qur'ani inaanza mashindano, kitabullah, watu wamejaa. Lakini ukiangalia kwa uhakika, kila ikienda mwisho ndio watu wanajaa zaidi, kwa sababu mwanadamu ana tabia, jambo likianza anaweza akawa amechelewa, lakini kila likienda mwisho anataka apate matokeo. Sasa je, sisi tumejiandaa vipi? Ni swala la kujiuliza, kwa nini Ramadhani inaanza ndio watu wako wengi, hupati nafasi, halafu kila tukienda mwisho ndio watu wanakimbia. Kwa misingi hii nimesoma hii sura kipande, nasema wala asri innal insana lafi khusr. Yani nataka utazame kwa upande huu leo, kwa huu mwezi wa Ramadhani. Wala asri innal insana lafi khusr. Anaapa Allah subhanahu wa ta'ala nazama Za al-asri ni katika zama bora, na ndio zilizo na salatul wusta, na ndio swala ambayo watu wanafiki wanaikimbia. Maanake akishakula vizuri, akilala, kuacha kitanda, anaweza akaitupilia mbali swala la al-asri. Wal asr inna al-insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat Allahumma ja'alna minhum, ila wale ambao walioamini na wakatenda njema. Sasa na Ramadhani vivyo hivyo, ukiona umeingia mwezi wa Ramadhani una juhudi sana na kumi la mwanzo au siku za mwanzo, na halafu kila ukienda mbele unarudi nyuma, ujue wewe jitathmini kwamba katika utendaji wa kheri kuna shida. Allah atuondolee shida hizi kwa watu wanaofunga, kwa sababu mimi si katika ambaye nasema kwamba kumi la mwanzo awaluhu rahma na wasat yake kwamba ni maghfira na la mwisho itqu minan nar. Ramadhani yote kuanzia mwanzo wa Ramadhani, mwezi ukiingia, ni rahmatu min Allah na maghfiratu min Allah na itqu minan nar, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayefanya kisimamo cha mwezi wa Ramadhani, ni mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wake, husamehewa madhambi yake. Na katika hadithi, riwaya nyingine, hadithi nyingine, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina. Ndugu zangu katika wakati, katika imani, huu ni wakati tuuthamini, huu ni wakati tuuthamini, kisha tuuthamini, kwa sababu kabla ya mwezi wa Ramadhani kuna walioondoka, na ndani ya mwezi wa Ramadhani wameondoka. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja ataondoka. Sasa kuthamini wakati wako, na wakati una thamani kuliko mali, kwa sababu wakati ni pumzi zako, wakati ni nguvu ulionayo, ukikupita ni ngumu sana. Na kuonyesha thamani ya muda, na huu muda wa Ramadhani tunapouchezea sisi, nimesema tunaenda vice versa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba la taqumu qadama abdi yawm alqiyama hatta yusala an arba'in, ay arba'i khisal. La tazulu qadama abdi, hazitaondoka nyayo mbili za mwanadamu siku ya Kiyama kutoka hatua kwenda hatua nyingine mpaka aulizwe kuhusu mambo manne. Jambo la kwanza ataulizwa an shababi, ujana wake. Maanake ujana ni muda na ni nguvu. Ajibu. Jana nilikuwa nikiswali magharibi, ndani ya swala, angalia ujana ulivyokuwa una nafasi. Kijana mdogo kapanda kwenye zulia limekunjwa kunjwa juu anaswali, lakini ukishakuwa na umri huwezi. Yuko strictly amekaa na wala hana wasiwasi, anamaliza anaruka ruka. Wewe ukishuka ngazi ukifika umri, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika qadhan famulaqi. Mwanadamu, wewe unagogojoka, yani unamalizika kila ukienda mbele kidogo kidogo tu mpaka ukutane na Mola wako. Huwezi, ngazi unazitafuta, huruki kama kijana. Leo vijana wakipanda ngazi, unamuona anapanda mbio, anarudi mbio, asema sijui atateleza, anakuwa na kawaida. Na hata akianguka hana tabia ya kuumia kiuno, labda agongwe, lakini wewe ukijiangusha umekwisha. Huu ni wakati, ndugu zangu katika Imani, Ramadhani hii ni muda. Naomba Allah ajalie wale walifanya uvivu ungoje na uingie katika wakati wa mwisho. Na angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyopanga, hasa ingawa Ramadhani yote kuna jambo litakuwa linapatikana, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra waltukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Hapa pia pametajwa hesabu. Hesabu pia ni muda ya siku, yani ukamilishe kiibada, ukamilishe kijuhudi, na hasa kumi la mwisho yutaharra, yani ndio inatakiwa ufanye juhudi zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam lilikuwa likiingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na ndio hili ambalo ndio linaingia hili au limeingia kumi la mwisho. Shadda mizarahu, hujifunga kibobwe. Mizar ni ule mkanda unaojifunga ukiwa umevaa izari, shuka au kikoi au saruni. Kwa hiyo kinaya anil ijtihad wa izdiyad fil ijtihad, kwamba mtume anajitahidi na anazidisha juhudi. Bali Jibril alayhi salam katika mwezi yani wa Ramadhani na kumi la mwisho, ingawa anashuka, yatadarusuhu alquran, humzidi kumfanyia muraja na kuwa arudie Qur'an kumsikiliza na kumpa siri ya Qur'an na maana yake. Lakini kwenye kumi la mwisho kuna juhudi zaidi. Kwa nini hizi juhudi tunazikimbia na huu ni muda ambao tunaishi? Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayat wa dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ayuha almu'minun. Qala Allah ta'ala: inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbik. Ndugu zangu katika imani, angalia katika neema ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani shahru mubarak, shahru alquran, shahru lailatul qadr, shahru mubarak. Na miongoni mwa baraka ya mwezi wa Ramadhani, huo mwezi huo ndio mwanzo wa kushushwa Qur'an. Na Qur'ani ni kitabu takatifu ambacho lafdhun jama, maneno yake yamekusanya umma zilizopita, kuna habari zao na ahkam na ziada ya hukumu zetu sisi. Na Allah akaeleza wazi, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Wakati gani imeshuka? Riwaya nyingi na Abdullah ibn Abbas ilikuwa akieleza kwamba ilishuka katika usiku wenye kutiwa baraka, ambao ni usiku ndio awwal nuzulihi jumlatan wahida ila baitil izza. Nao umeletwa mwezi huu na kuwa kuna Na utukufu huu kwa ambaye ni mtukufu zaidi kuliko wote, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu kwa umma ambao ni bora, ni umma wa mwisho kuletwa, lakini ni umma wa kwanza utakaosimama mbele ya Allah, yauma yaqumu nasu lirabbil alamin. Na umma wetu utakuwa biratwa, yani uko sehemu umeinuka, watu wote wanaona. Na umma wetu sisi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam una kitu chengine umepewa siku ya Kiyama. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Vivyo hivyo nyinyi tumewajalia ni umma muadilifu ili nyinyi muwe shahidi kwa watu. Na mtume naye sallallahu alaihi wasallam anaweka endorsement, anasema kweli wanaosema umma Muhammad. Kuna watu watalipwa malipo yao, halafu utaulizwa, je, mwasemaje umma wa Muhammad ni kweli? Asema ndiyo. Shahidi yenu nini? Ni Qur'ani. Na mtume sallallahu alaihi wasallam atutilia mkazo, huu ni mwezi mtukufu, usifanye mchezo katika kipindi kilichobaki. Idha habbat riyahuka faghtanimha ala wa inna likulli khafiqatin sukuna. Ukiwa una nguvu zitumie, kila kinachopeperuka kikawa kina nguvu, kesho kitatulizana. Kuna leo wengine hawawezi kwenda na alikuwa wanatembea, hawawezi kukaa, wanakaa kwenye viti, hawawezi kunini, saa zote anapelekwa na kigari. Sasa ziangalie nguvu zako uzitumie katika kumi hili, yutahara kama ilivyokuja katika sura Ad-Dukhan. Inna, Allah anajitukuza zaidi, anajitaja kama ni wengi, sio kwamba yeye ni wengi, ni wahid al-ahad al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeishusha hii Qur'ani katika usiku uliotiwa baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi hatuachi kuwa tunaoleta maonyo yetu sisi. Fiha, katika usiku huo, yufraku kullu amrin hakimin, ndiyo Allah anafanya bajeti kutawanya kila mambo ambayo ni madhubuti. Al-Qur'an yufassiru ba'dahu ba'da, Qur'ani inajitafsiri yenyewe. Katika sura nyingine asema inna anzalnahu, huku kumeelezwa lailatul mubaraka, usiku uliotiwa baraka, Allah akausherehesha. Na tafsiri ya Qur'ani bora ni ya kwanza namba moja ni at-tafsir al-Qur'ani bil-Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hi hatta matla'il fajr. Katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, wala sio kwamba eti nyota jaa, kuna nyota utaliona, kuna nini. Ni usiku wa cheo, unahitaji wewe ufanye ibada. Anayefanya istighfari aliyekaa, hata kama katika usiku huu hakwenda kuswali tarawih, basi akipangiwa na yuko macho, basi anaupata. Anayetoa sadaka, kuna watu katika kumi la mwisho wanakazana kutoa sadaka zaidi, mavyakula manini, yeye pia analipwa. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Lailatul Mubarak, hiyo Qur'ani katika usiku wa cheo. Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadri. Ila Allah anatafsiri, anamwambia ya wewe mtume wangu, kipi kitakachokujuza wewe ni nini Lailatul Qadri? Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri khairi yake unaoifanya basi thawabu zake ni bora kuliko aliyefanya amali kwa miezi 1000. Wewe katika muda ule, kwa nini wewe katika kumi la mwisho unaikimbia Ramadhani? Lailatul Qadr khairun min alf shahr.
Alfu shahri wamepima katika mahesabu ni miaka 83, na ni wachache wanaofika miaka 83 mtu akifanya ibada na miezi kadhaa. Sasa waambiwe ile Lailatul Qadri moja ile, na ikipita ni mpaka mwingine, mwaka mwingine. Je, una ahadi utafika? Sote hatuna ahadi. Yoyote aweza akaondoka ikawa uko naye na halafu hakufika katika Lailatul Qadr. Allah tujalie tuipate Lailatul Qadr na tufike kwenye Lailatul Qadr nyingine. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, usiku wa cheo ni bora ibada yake kuliko miezi 1000. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Halafu akasema hiki pia napenda niwaambie, kuna watu wengi tena fujo na watu kupambana. Wallahi sisi Waislamu sijui wa Tanzania tuko nyuma. Badala ya kufikiria twafanya nini tuendelee na Uislamu wetu na tutanue wigo wa mambo ambayo Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kuwa na vyeo pia sio swala la wengine, ni letu vile vile. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Badala kufanya juhudi hizi, utakuta watu wanagombana na vitu ambavyo hawafanyi research. Leo Mtanzania tulivyo, ukitaka kumbana na kesho umhukumu, wewe chukua kitabu andika, alafu ufinike. Ina maana hatafungua kitabu. Mtumie message hata iona yeye, saa zote ataka useme naye na vitu vingi ili umpate, iwe ni vitu vya vichekesho au michezo, lakini vitu ambavyo ni sensitive watu wanavikimbia. Moja ndio hii katika mwezi wa Ramadhani. Sasa wanasema mwezi wa Shabani tarehe 15 ndio kasamatu riziki. Allah agawa. Hadithi zote zilizokuja hapa zote karibu ni dhaifu na nyingine ni maongo, watu wanazitumia. Lakini Allah amesema usiku wa Lailatul Qadri ndio usiku wa cheo, ndio usiku wa kugawa riziki, ndio usiku hata vyeo vyako. Kuna manake takdir, makadirio ya Allah yanagawanyika. Kuna takdiru umri, kuna takdiru sanawi, kuna takdiru al-am. Takdiru umri, wewe mwenyewe ukichukuliwa mimba tu, anatumwa malaika kwenye tumbo la mama yako, fayanfukhu fihi ruh, anapuliza roho, wewe si utaishi na umri wako. Fayumaru bi arba'i kalimati. Sasa katika kila Lailatul Qadri Allah anagawa na walatu vipawa na vyeo. Kwa hiyo wewe ukiwa katika usiku huu, na hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika kumi la mwisho hana mchezo. Shadda miizarahu, hujifunga kibobwe, halafu aikadha ahlahu. Kwa nini anaamsha wake zake? Kwamba si wakati wa kulala, sio wakati wa kuandaa mapilau tu na nini ukajiumiza, ni wakati wa juhudi katika ibada. Allah atujalie tuidiriki Lailatul Qadr. Sasa huu ndio wakati ambao yote riziki ya mwaka mzima sanawi inaingizwa katika bajeti ya Allah katika wakati wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Nini wanazoteremka nao? Waruhu fiha, tanazzalu almalaika, malaika wanakuwa wengi, mbingu inakuwa laini, hakuna mvua, jua halichomi, safi kabisa. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, kwa idhni ya Mola wao kwa kila jambo. Watakao kufa ni wangapi? Riziki zetu tatanuka vipi? Atakayefanikiwa sijui, atakayebaki. Min kulli amri salamun, hii amani tupu hiyo katika usiku huu wa cheo, hata matla alfajiri, mpaka matukio ya asubuhi. Allah atujalie waja wema wa kufanya jitihada na misikiti ijae zaidi. Ya baghi alkhairi aqbili Wa ya baghi ya shari aqsir, unayetafuta kheri rudi zaidi kwenye misikiti na kwenye amali njema, na unayetafuta shari kaa mbali na vitu hivyo. Allah atubariki katika huu mwezi wa Ramadhani na tumalize salama na kumi hili limalizike. Kama ulichelewa nyuma, ulilala, sasa hivi usilale tena, uchangamke zaidi. Inna Allaha amarakum bi amrin bada fi binafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihat bi qudsi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi wa qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayhi marra sallallahu alayhi ashara ala wa sallu wa sallim taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فرد كيده في نحره. اللهم انصر إخواننا المستضعفين والمضطهدين في غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم وكن لهم مؤيدا وناصرا. اللهم شتت شمل أعداء المسلمين. اللهم مزق جمعهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم اخذل من خذل المسلمين. اللهم اخذل من خذل المسلمين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد أن تقضي عنا الدين عن المدينين وتنفس الكرب عن المكروبين وترحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.